And let me tell you, there are things you cannot fix. Like you cannot fix or teach a daddy's boy, a mommy's boy. Huwezi ukamchange. Nimewaambia hapa ati kuna wengi wenu mnaenda mnakuwa married and then you're like, oh, he'll be better, he will no longer be close to he will not be listen, don't buy that bullshit. Mommy's boys will always be mommy's boys. Nimewaambia, mwanaume anapiga story na mamake mpaka vile mlitombana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nakuja hapa kujifanya nini? Koro sechegi nyaka iwe mila mang'eny. Sani adwa ni ibed dhako mochiny mondo ibed motang'. Yaw wang'i kabisa, ibed mariek. Iwinjo? Chak makori gi mine madongo manyalo puonji. Anakoni. Iwinjo? Jogi biro njawi kendo gibiro kuodo wiyi nikech giparo ni in dhako maonge gi nyathi gimoriwo kod kendo akoni kae Recho sani. Jogi sani ni kodi machiegni mana nikech wuodgi no pod ngima. Mano kende. Sani dang' otuomo tho, inyal timni gik mane pok nineno. Ibiro yanyi e TikTok ka. Nimekwambia. If anything would happen to Otuoma right now, you guys will see the claws. The claws will be out. Sisi Wajaluo tunasema kwach ogolo koke, kwach biro golo koke. Rachel atararuliwa kama mkate ya 50 bob. Nimewambia hapa. And I'm telling her because she needs to be prepared. What is coming ahead is darker than what you are experiencing on TikTok. Because hii itakuwa kwa ground. Nimekuambia hapa. And you need to be very, very careful. Ebu mute huo mtu mjinga mwenye anaandika hapa ati what if Rachel goes first? Takataka. Hujui hapa tunapatiana wosia? Takataka hii. To hii ujumbe si kwa Rachel peke yake, kwa wanawake wengine kama yeye. Ukiwa umeoleka mahali, nimewaambia, the only bond you have with that family, the extended family, is because that man is still alive. I am telling you the truth. Even those mother-in-laws wenye wanakuja kujifanya eti wanakupenda na wanafanya nini nini, let me tell you, they will only love you because their son is still alive. Huyo kijana afunge tu macho hivi, ndio mtajua. Let me tell you the truth, your mother-in-law is not your relative. Your father-in-law is not your relative. Your sister-in-law is not your relative. Those are not your relatives. You don't have no blood relations with them. So they don't care what will happen to you. Very few people are lucky to even have those who even talk to them after the death of their spouses. Very few. So msijifanye hapa ati nyinyi kama TikTokers ati mnasema familia ya Rachel inakuwa denied, familia ya kina Otuoma. Familia gani? The only family that Rachel knows is Otuoma. Umesikia? The family that Rachel knows is Otuoma because Otuoma is her husband. Au wengine ni others. Hao wengine ni others. Ni wale wenye hata wakikuja kwa nyumba, wakigonga unaweza ukamwambia, maybe unaweza kuja another time because me I'm busy. And Rachel, stop being available. Guten Morgen. Wie geht es dir? Don't entertain these people, I'm telling you, because they are out to ruin you. Na nimecheka, most of the people wenye wanaongea na Rachel, wanaongea na Rachel na wanataka kupatia Rachel advice, ni watu wenye ukiangalia vizuri hata hao wenyewe they've never been married. They've never been married. Ule mwingine hakuwahi oleka, bwanake anauza wigs sijui Oman, hajai kaa na mwanaume, ako na wanaume wengi kila siku. Huyu mwingine naye huwa anaoa na anabaka wanawake kwa TikTok. Kazi yake ni kubaka wanawake kwa TikTok na kuua watoto na kuwaweka kwa mochari na kuibia wanawake pesa. Ati huyo ndo mtu anasimama kwa platform ana address Rachel. Seriously, like Rachel. You guys, do you know how difficult marriage is?
Have you guys ever been in a marriage where there are people, extended family, putting pressure on you? Umewahi? Ndio maana naambianga watu hata sahi. Listen. Oh my God, I cannot believe I've reached the age where now even my daughters are thinking about marriage. And listen, what I always tell my kids. Marry your partner, period. Don't marry your partner's mother. Don't marry your partner's father. Don't marry your partner's sisters or brothers. Those are not your relatives. The person that married you is your husband. That is your partner. The moment you start having extended family getting involved in your marriage, that's when you will lose it. Set your boundaries. Mimi, even my own siblings wanaweza kuambia hapa, kina Nelly wanajua, none of them would ever try it. Wanajua, they knew it. Mimi kwangu hawangekanyaga hivyo. They knew my house was out of bounds. Ukikuja unakuja na permission special, na lazima ipite kwangu ndio utaingia kwangu. It was not a place eti mtu anakuja kupita tu. Na hata my husband was not accessible to everybody. Ati unampigia vile unataka, ati hey, hello, hivi na shemeji wapi? Chekesha. Si tulikuwa hivi hivi, and there was no outside force, nothing. And when you're close to your husband, it's very easy for you to understand and know even anything or any plans that he has. The moment you allow extended family in your union, it destroys and dilutes every bond that you have. Kwa wenye wanataka kuwa married, those people who are younger and are thinking about marriage, anytime you find a man who is constantly talking about the mother and or constantly consulting about his mother, please don't marry that man. Don't. Mamake ataheshimika, aachiwe hapo kwa respect, full stop. Don't go beyond that. Don't be too close to your in-laws. I'm telling you, it breeds contempt. Ati oh, mara you're having fun, mara oh, anaingia kwa bedroom, mnalala, mnacheka, my friend. Ati oh, mara you're having fun, mara oh, anaingia kwa bedroom, mnalala, mnacheka, my friend. Let me tell you, mutaumia. Don't do it. I'm talking from experience. I was married 19 years. Don't. Mtu asikujaribu akudanganye. And most of these people will love you just because their brother is alive. Just because their brother is alive. Kama mnafikiria nadanganya, jaribu tu hata siku moja tu uwapigie simu. Ujifanye tu uambie aki, hey, aki najaribu kupigia nani na hata ashiki simu. Unaweza kujaribu kumpigia kumuongeleshe. Mutarudi kuniambia wamesema nini. Mutarudi kuniambia wamesema nini. Watampigia, wa record, wakuchekele. These people don't give a damn about you. Trust me, they don't. They don't. And I've said, your in-laws are not your relatives. Hao ni watu wenye mmekutana na hao. They are just a group of people you have met in a phase of your life. Hapo kwa hiyo marriage, mmekutana tu na hao and unasonga ukienda mbele. That is why when your husband dies, please do not have connections with your in-laws ile deep, because those connections ndo zitakufunga kama slave kwa hiyo boma. Kila saa wanakuambia, hey, our wife, our wife, na umeshazika bwana, bwana ako kwa kaburi. You are not a wife anymore, you are single. The reason why they hold on to you is because they want to keep you there. Because when they keep you there, it benefits them. Hata kama bwanako alikuwa na pesa ingine kidogo amekuachia, lazima utagawa na mamake, lazima utagawa na dada zake, because ati mlikuwa close to them. Don't do that. I'm telling you, and this is for the women who are getting married and their husbands could be working. Please let your husbands get life insurance na burial insurance, ndio usikuwe na headache. Na ujinga ingine pia tunafanyanga kama wanawake wa kutoka Western. Tafadhali usichukue pesa ati unaenda kujenga kwa boma ya mwanaume. Kama mnataka kujenga na bwana yako, nunueni ploti mahali muende mjenge. Usichukue pesa muende mkajenga nyumba kwa boma ya kina bwana yako. Don't do that. That is the most stupid thing most of us do. Kama bwanako anakupenda, Mununue plot mahali mbali na familia yake, mwende mkajenge huko. Ndio, kwa sababu siku moja akiwa hayuko, you will have a place yenye unaingia bila uoga, unalala bila kuogopa utapigwa makofi usiku. You'll be safe at night. Stop investing in your husband's properties. Ma village ya bwana, ati umeenda kujenga nyumba kwa village ya boma, ati umeoleka Ugenya, maybe we ni Mkikuyu unatoka Central, alafu unatoka Central mnakuja kujenga 7 bedroom home Ugenya. You are abnormal. You are foolish. Don't do that thing. Don't. Utashangaa. Kuna maboma nyingi Nyanza tumeziona, they are empty because mabibi walifukuzwa. Mabibi walifukuzwa. You no longer can stay in that home because really there is no relationship, there is no bond, there is nothing. So marriage is not just about being with a person that you love. Marriage involves a lot of things, and it's such a complex institution that it requires a lot of trust from both parties. Kama unapendana na bwanako, mkue hivi hivi. Ile siku mwanaume atakuwa anaanza kupigia mamake simu ndio mnunue hata kiti kwa nyumba, vuruta hii masikio yako, ivurute mpaka karibu ikatike, uanze kujipanga mapema. And let me tell you, there are things you cannot fix. Like you cannot fix or teach a daddy's boy, a mommy's boy. Huwezi ukamchange. Nimewaambia hapa ati kuna wengi wenu mnaenda mnakuwa married and then you're like, oh, he'll be better, he will no longer be close to he will not be listen, don't buy that bullshit. Mommy's boys will always be mommy's boys. Nimewaambia, mwanaume anapiga story na mamake mpaka vile mlitombana. Hani akuheshimu kila kitu mom, kila kitu I'll talk to my mom about it. Don't bother. Ukishajua umejiingiza kwa hiyo shimo ya mommy's boy, my friend, weka mommy's boy karibu. Don't fight with mommy's boy. Just pay attention to what property is around and is there. Huyu mommy's boy mweke karibu, we pia ile prop. Listen, if you get married in a home, nimewambia hapa, Men benefit a lot from marriages more than women. Men benefit because men get married to continue their lineage all the time. Women don't benefit from marriage as much as men. In fact, we bear the brunt and the pains of marriage more than men. Because niambieni, wanaume waki lose mabibi zao, don't they move on so quickly? Muniambie hapo comment section, how many men do you know wenye wamezika mabibi na wako kwa matanga na girlfriends? Amekuja matanga kuzika bibi yake, lakini girlfriend yake ndiye anampanguza sweat. While sisi ndio huwa tunadaka marriage. We hold on to marriages. We are out there trying to protect even people wenye wako kwa grave. So nimeona giza inakuja hapa kwa Rachel, and that's why I decided I need to talk about this. And I'm not just talking to Rachel alone, I'm talking to other women who could be going through the same situation. Marriage, na hii story yenye imeletwanga ya marriage is for better for worse. Really guys, it's really not. You should not be in a marriage to be a slave. Marriage should be a place where you're happy. Your marriage should make you happy. You should be thriving. You should be excited. You should be making decisions together. When those things are no longer happening, start planning your exit. Plan your exit and plan well. And even when your marriage is happy and is good, make sure you plan for what might come ahead. Plan for death too, just like you plan for weddings and the coming of children. Lala chini siku moja, ufunge macho yako, ufikirie, huyu bwana yangu akikufa leo, what will happen? How will the scene be? Today, I want to challenge you women that are married. Take your time. Today, when you go to bed, Close your eyes for like 20 minutes and funga macho, imagine bwana yako amekufa. Uangalie marelatives wako wote na uangalie hiyo scenario, ufikirie itakuwaje. Once you start thinking about death in marriage, you will plan properly and you will also make the right decisions when choosing a partner. There is no point of thinking about children, thinking about baby showers, and you're not thinking and planning for death. Just as you plan for weddings, plan for baby showers, bridal showers, and everything, plan for death. Plan for death. Very important. And so this is my message to you, Rachel Otuoma. I need you to start planning. Plan as needed. And your plans should be around, first of all, your well-being, number one, your sanity, your mental well-being, and your physical well-being. Very important. This noise on TikTok, it is so irrelevant. Don't pay attention to it. Whoever wants to yell, roam, wail, and do whatever they want to do, let them do it. You have better things to focus on right now. Start making the right connections, because mwanaume akishakufa atakuwa amekufa. You are a young woman, you have a life ahead of you. Na nimekuambia hapa, na mtarudi kusema Diana Rose alisema. Rachel Otuoma ataona aibu ingine yenye hajawahi ona Otuoma akikufa hata sahi. Kwa sababu hao watu wanapanga kumdhalilisha na kumwaibisha vibaya sana. Makosa si yake, hakupata mtoto, but the way that things are going, I can tell you, these people are planning to embarrass this woman in a way that has never been seen before. And the reason why they are going to do that is, number one, they are feeling and thinking that Rachel is making a lot of money on TikTok. That is one thing, because hata hao pia wanataka hiyo pesa. They want the connections that Rachel has hapa kwa TikTok. Wanataka hao pia wapate hiyo support. But they don't want to do the dirty work of taking care of Otuoma. No, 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 no. Hao wanataka kupata pesa kwa njia ya ile uvumi ya kina Peter Kioi, because kina Peter Kioi walileta hii drama kwa sababu wanataka mchango. That is how they are doing it. So msifikirie ati hiyo kelele ilikuwa ya bure. Hapana, ni mchango inapangwa. Utasikia hapa Mwakio akisema eti wanataka kusupport Kimberly. Wanataka kusupport mama ya Rachel, mama ya Otuoma, wapelekee mama ya Otuoma shopping. Na Rachel, nataka ukuwe mwerevu. Mwakio na hiyo group yake ya cartels wakiamua kwenda kusupport mama ya Otuoma, don't even care. Umesikia? Wakitaka kwenda kumjengea mpaka nyumba na magorofa, waende wajenge. Bora mtu asifike kwa mlango yako. Whatever they want to do, the drama they want to be involved in, let them do it. As long as it's not touching your pockets, it is not coming to your doorstep, wacha wafanye. Umesikia? Nimewaambia hapa. Rachel, don't interfere with whatever things that they want to do. Wacha wafanye vitu zenye wanataka kufanya. Hata wakipenda kwenda kuleta huyo Kimberly wampeleke kwa Citizen, wampeleke wapi, wacha wafanye visanga zote. Waende watafute wafanyikazi wako wote mpaka wa 1920. Do not give a damn. One thing I want you to learn how to do is to give dogs on TikTok blackout. Umesikia? Wacha kupatia umbwa kwa TikTok attention. Umesikia? Don't. These people don't even deserve your airtime hata kidogo. Ati unafungua live kuwajibu. Vile hata usiwahi, another dog ufai kupatia airtime ni huyu mjinga mwenye amekuja hapa anaitwaje? Ni muhubiri ama ni nani? Huyu muhubiri bandia. Anaitwaje huyu mjinga? Huyu mtu anaitwaje huyu mtu? Hii takataka nimeona imeland huko inapatiana Cindy 100. Ni nani anaitwaje huyu mjinga? Ni nani huyu? Huyu anaitwa sijui ni pastor ama ni apostle. I'm glad umemblock kila mahali. Huyo ni Kadinya, nimekwambia. Atatoka tu Kenya hivi, chai zake na manudes zitakuja hapa. Ngoja mtaona. Utapata wametombana na Cindy, wamevurutana huko na kina Nyakwar, wakaenda tena kina Hanabenta na kitakataka zote. Nimewaambia hapa ni Kadinya huyo, hakuna kitu ingine. Kama ako na upao, kama ako na the spirit of prayer, Ako na spirit of healing. Amewacha wagonjwa huko kwa nchi yao, anakuja kuponya Otuoma hapa Kenya. Mnataka kuniambia huko Ghana hakuna MS? Hakuna hata viwete wa kuponywa? Hawako? Wameisha wote. Ghana kila mtu ni mzima. Huyu mtu anatoka hapa Kenya, ngojeni mtaona machai zinatokea juu yake. Ehe. Na mnajua wanaume wa West Africa vile wako. Makadinya proper. Anawacha viwete kwa street ati anakuja kuombea. Hey, my goodness, that's just crazy, guys. I don't even want to concentrate on that one. That one is another useless person on this platform. Kawaida ya watu wenye wanakuja kuomba eti wana travel kuja kuombea watu. Ehe. Ati kwanda anabenta hana time ya Cindy na Kawera pamoja ndio shauri yao. All those women wako cheap, shauri yao. That's their own business. So anyway, ehe, kwanza by the way, Hannah Miriam, you are very right. Ambieni huyu apostle apitie nini? Kenyatta National Hospital na Mama Lucy, kwa sababu ako na so much spirit ya kuheal watu. Apitie Mama Lucy Hospital, alafu apitie Kenyatta National Hospital, aende akaponeshe watu huko. Mwambieni hivyo. Ehe. Mwambie apitie huko, afanye mahubiri na kila kitu yenye anafaa kufanya huko. Because like seriously, ati spirit imekuleta tu kwa Otuoma, bullshit, nonsense. Kawaida ya spiritual leaders na mauongo zao. So Rachel, I've just opened this live to talk to you and to tell you, my dear, personally mimi niko na wewe gangari and I will always support you. And the reason why I'm supporting you is because I know the burden that you bear. I know ang'e ting' miting'o kaka pek and I understand. Niliona wapumbavu wengine wakisema, oh, Diana na kumislead na Diana ako na step daughter. Sijui, yes, I have a step daughter that was introduced to me. Kama singeambiwa, singejua. I was respected enough to be told about my child. And I love and adore that child. By the way, hii umbwa Johnny Bravo ya Black anajiita, anaitwaje? Hii Johnny Bravo ya Black inaitwaje? Don King. Sijui Don the Conman. Naona unatafuta kiki na jina ya mtoto wangu. I need you to stay away from my family. Umesikia? Kama unataka kuchambana na mimi, chambana na mimi. Leave my child. Gol nying nyathina e dhogi guogni. Iwinjo gima anyisi? Ama mimi mwenyewe nitakufuata hapo Kenya nikupate nikuvurute hiyo makende yako niingize kwa mdomo yako, umbwa hii takataka. You don't have shame, conman. Mwenye unaenda kulala chini na mtoto kwa Kijabe Hospital ati uchangiwe pesa. Ati unataja jina ya mtoto wangu, umbwa takataka hii. Nikupate tena, nimekupatia onyo na nimekuambia nitakutafuta hapo Kenya nivurute hiyo makende yako nikuingizie kwa mdomo, takataka hii umbwa. Don't stop mentioning my child. Stupid. Can you come and fight with me instead? Umbwa. You have no shame. Ati sasa umepata courage ya kutaja jina mtoto wangu. That's not your child. Don't mention my child's name like that. That's a child I adore and I love to death. Don't mention my child's name on TikTok. Guok. Ibro mia manyi umbwa. Useless conman. Gi ding gi kor mokuot mopong' gi chieth kowuotho godo e live kolawo manyo godo sienda mon kolang'o godo sienda mon kong'weyo lund mon gi ther mon e live guok. We tugo gi nying nyathina omera. Hey, you don't know my journey with my children. Umbwa takataka hii. Don't play with me. Mimi, don't play. Mimi unaweza cheza na mimi, but don't play with my kids. Umesikia? Anyalo manyi maywa mendeni go maso e dhogi guogni. Hala? Ni bende ikawo mendeni go ichwake wi kom ni koro iwuoyo kuom nyathina ni iluongo nyathina gi nyinge guok. Usifikirie nimenyamaza bure. Umesikia? Mimi niko na kazi yako hapa kwa mkono yangu.
Ngoja utaona umbwa hii. Shit. Takataka. Anyway. Sikutaka kukanyaga mtu kwa hii live. Hii live sikuwa nataka kukanyaga mtu yoyote. Sikutaka kukanyaga mtu. Nilikuwa nataka tu kuongea na Rachel polepole nimwambie the darkness that is looming, that is coming ahead. Koro Rachel, nyaka ibed mariek, be smart, fungua macho, vaa jeshi lako la gwanda, na nimekuambia usipovaa gwanda la jeshi na ukakuwa rough and ruthless, hawa watu watakukanyaga. Na nimekuambia in the event that anything happens, Rachel, don't feel shame, don't fight with people who are determined to embarrass you. Walk away. Umesikia? Anyisi kenda koni wuog mos, walk away. Don't try to prove that you are the wife. Umesikia? Wamekupangia. Nimekuambia mapema, mark this date. Nimekuambia hapa tarehe hii 5 hii November, anyisi, mark this date. Jogo pango ni maundu. Gipango ni maundu. So weka masikio nje na ukue smart sasa. Anza kuangalia maisha yako ya mbele. Ka ok ing'iyo ngimani mbele, tibiro hinyori. Don't pay attention to TikTok noisemakers. Umesikia? I want you to start paying attention to yourself. Listen to what is good for you. Umesikia? Acheni kusema may God protect Rachel Otuoma. That God that is protecting Rachel Otuoma, ye pia aliacha Otuoma akakuwa mgonjwa. So hii kitu si maneno na God, inahitaji wisdom, si God. Kaluo, Western, Wajaluo, Waluhya, we know what is going to happen. Si eti hatujui. Tunajua what's going to happen. Msijifanye hapa eti hamjui. Ni vile tu hamtaki kumwambia. Yeah, na mimi namwambia hapa peupe. Ndiye akue kama ako rada. Na nimekuambia sasa hii ndio unafaa kuangalia kama Rachel, kama Otuoma had any property, had anything, start planning ahead, my dear. Na hakuna haja, kikideri, kikinegri, in team role ni because you have decided you're gonna take care of him, do it. Ulishasema, but whenever that journey will end, pahali itaishia, Rachel, toka, teng lweti, move. Umesikia? Umenisikia vizuri? Na hizi maumbwa zikikuja kukuvamia kwa nyumba yako, kwa boma yako, please speed dial, make sure you tell the cops. Mtu asikuje kwa mlango yako. That is your home. That is your house. You protect it with your everything. Na tunarudia hapa na nasema hiyo burden na kazi yenye umechukua ya kuchunga bwanako, hata mimi Diana siwezi. So many people can't do what you're doing. Hawawezi. Mdomo tu ziko tu mbaa hapa kwa TikTok, but they can't do nothing. They can't. So don't be shaken by these useless loud mouths on TikTok. Wasikushtue. Wasikushtue. Girl child, I don't have a brother called Don. Sina. Niko na brothers wawili. Mmoja ako hapa US, sijawahi kutana na yeye, na mwingine ako Kenya, anajipakanga mafuta ya samaki. I only have two brothers. Oh, and I have step brothers. I have two step brothers in the US. And no, there are three actually. Two step brothers in the US and one in Kenya. I have two step sisters in the US and one in Kenya. Yeah. Swali ingine tena, your family? Yes, I had a stepmother and she was a wonderful woman. Her name was Esther, but she passed away. Some things you don't know about me. Sasa unaona nawaambianga chai yangu. Kama mnataka chai mkuje ni update. Oh, thank you Dr. Valentine. Naombeanga hizi chai mnatafuta za kijebres jebres, wachaneni nazo. Ukitaka chai kujeni niwapee chai yangu mimi mwenyewe halisi. Some of you like talking about my family and you don't even know my family. Oh, by the way, nani Jacqueline Ombewa. On Thursday kuna live ingine tamu nataka ufungue na kungojea Thursday sana. Mtumieni nani? Tumieni Ombewa hiyo message. Mwambieni Thursday ama Friday akuwe tayari kufungua live because she's gonna be swallowing her words back. Sawa?
Janice, eh? So as a married woman or people who are getting into marriage, you need to understand that marriage actually is only good when you also benefit from it. When you benefit from marriage is when marriage is beautiful. But when you're not gaining anything from it, that you're just a slave, you are taking care of your... Sahi, tunaelekea December. Kuna wengi wenu hapa wajinga, mumeshaanza kushop, mnaenda ku spend time with your mother-in-laws, but your own mothers, you can never even buy sugar for them. Si mko hapa? Si mko hapa nyinyi mazuzu? You are putting so much effort in in-laws and your own parents hata mshughuliki nayo. Sahii tunaelekea Disemba, wengi wenu wanaenda kufanya kazi ya kupikia mother-in-laws. Watoto wenu wanaenda kukua nini huko, wafanyikazi wa mother-in-laws, wanampanguzia nyumba, wanafanya kila kitu, but your own mothers, your own mother hata uwezi ukamtembelea. Ukipitia unapitia tu, mama ne wakala kala, tulikuwa tu tunapita tu mami, tutaonana baadaye. You don't even visit your own mother. You don't. Start loving yourselves as women. Marriage is an institution that benefits men more. So you need to be very aware of that. Ukioleka, kuwa hivi na bwana yako. Usikuwe hivi na relatives wa bwana yako. Kuwa hivi na bwana yako. Let your husband be your best friend. When your husband is your best friend, trust me, nobody can ever come in between you guys. Nobody will ever be making decisions for your own marriage and the things that you want to do. Nobody. You need to have a husband that is your best friend. Mwenye ni mndani wako, anakuprotect. Nikwambie, ukiwa na mwanaume mwenye anasikiza vitu zenye madada zake wanamwambia, you'll be in trouble. Yaani mwanaume mwenye anakuja kukuuliza, na winjo, nilisikia ati nani aliniambia ulifanya hivi. Guys, that is not a husband. That is a chatterbox. That's a person that does not trust you and does not respect you. And you need to set boundaries even for your own relatives with your husband. Weka guard. Protect your marriage. Put a guard around your union so that not everybody is able to penetrate it. Funika na upige lock. Nimewambia. Morning, Ukari. If you're married and you do not guard your relationship, you're allowing external people, external forces zinaingia tu. Ati you people unapata kila kitu about your marriage mna consult. Mna consult mother-in-law, mna consult sister-in-law, kila kitu. Every decision you want to make, your husband is consulting. That marriage is gone. You're married to the community. You have to have a union where you are also a decision maker, where both of you are decision makers. Exactly, Nile. Me too. When you have a husband that protects you, that does not listen to bullshit from anybody, trust me, hapo ume hit the jackpot. One of the best things that you can ever have for a partner is a man that does not listen to bullshit from anyone. Yani ati mtu ampigie simu eti hello, unajua sasa huyu Diana, oh my God, can never be my husband. My late husband protected me to death. Like you would never call him to tell him shit. He wouldn't listen. Anakublock hata before umalize kusema hiyo hello yako. Usema unaanza tu hi Diana and blocked. You need to find partners that protect you, partners that are pro you, partners that listen to you way more than they listen to outsiders. Godly, nina wazee, si mzee, ulikuwa unatakaje? Me, I was married for 80, almost 19 years, guys. So I'm talking from experience. Sahi ni December, wengi wenu mmeshachukua loan, mnaenda kujenga kwa maboma za mabwana. Sahi nyinyi ni wajinga. Wajinga nyinyi. You're going to build a home of sijui 5-6 million kwa boma ya mwanaume.
Ati unajenga nyumba kando ya nyumba ya mama yake. Ati umejenga 4-bedroom house. Alafu mnatupigia picha hapo, mnatuwekea hapo kwa TikTok. Na ile siku yenye bwanako atakufa tu hivi azimike tu njing, kila kitu itatolewa nje. Utaambiwa uende upack, you go. Like, what's the point? It's very foolish. It doesn't make sense. Mnataka kuitwa wanawake wazuri. No, wacha uitwe mchawi, but you have your marriage secure. What's important is respect. Just respect the people and the home that you're married in, but don't be their slave. Kuwa tu na heshima hiyo tu, but don't go above and beyond for your in-laws. They don't care about you. Your in-laws are not your relatives. Nimewambia hapa. Your mother-in-law is not your relative. She only loves you because being close to you makes her benefit from your husband. That's what happens. Hakuna mother-in-law mwenye anakuanga close to daughter-in-law kama hakuna pesa yenye anapata. Hakuna. Ama nadanganya? The only reason why your mother-in-law is close to you is because she knows that you're the channel towards money from her son. That is what happens. There is no mother-in-law mwenye atakupenda ati because they like you. Why would they like you? For what? You're not their relative. They love their son. Their son is their blood. That's their relative. Wewe, you'll always be that enemy. Wanakuangalia na hii. Wanakuonea 18 kila siku. Nimewambia. So when you get married, marry your best friend. Marry a man that will always consult you. And also when you get married, prepare for death also. Think about what life would be without your partner and plan for that. Stop investing in your husband's homes. Don't build a home kwa land ya bwana. If you need to build a home, mununue ploti mahali na mume wako muende mjenge nyumba huko. Don't be too close to your in-laws. Familiarity breeds contempt. Mtaanza kujidharau, mtaanza madharau kati yenu. Don't do that. Waoneange 18 kila siku. Don't look at them like your enemies, but just be wary. Be aware. But mara unaenda sijui kumshoneshea manguo, mara unaenda sijui kumtengenezea nini. No, please don't be a people pleaser. Never try to please your in-laws because they will never appreciate anything you do. Ati you living with your in-laws. Ati Alicia anasema, how about living with them? Chekesha. Ha, una live nao aje? You are married. That is your marriage. How do you bring your in-laws to live with you? My dear sister, waende wapange nyumba wakaishi huko. In-laws are supposed to be visiting, not living with you. Hii, unataka kujiletea maajabu. I'm telling you, hakunanga drama inakuanga mbaya kushinda ya my in-laws. Utaishi na sister in law hapo, sister in law atakudharau, ataanza kujibizana na wewe. Kwanza kuna ma sister in laws wenye wanakuanga karibu rika. Hey, wacheni niwaambie story ingine, lakini story ni real. Kuna mahali sijui niseme hii story ama nisiseme, lakini kuna mtu anajua hii story ni ukweli. Kuna mahali sister in law alienda kuishi. Ehe. So vile alienda kuishi na huyo mtu ako hapa TikTok na mnamjua. Ehe. Sasa dada, sijui nimpe jina gani. Okay. How do I put this story? Ndio sijui niweke hii sister, hii story aje ndio itokee vizuri. How do I put this story jamani? Niweke hii story aje? Tom and Jerry ama Tom and Jerry hapana. Hii story ilifanyika Nairobi. Hii story ilifanyika Nairobi.
Sisters wawili na cousin. Lakini sister moja alikuwa ameoleka. Lakini huyu sister bwanake alikuwa haishi hapo, alikuwa anaishi mbali. Nawapatia story. Oh, thank you Joy mzuri. Sasa Gashacha nitumie Gachagua. Gachagua alikuwa aishi Nairobi, lakini Gachagua aliacha bibi Nairobi na akaacha bibi na dada yake. Mumenipata mpaka hapo? Nawapatia story. Na Gachagua alikuwa mwalimu. Hebu mniambie kama mmeshikanisha hapo. Mpaka hapo. Mmeshikanisha? Eh? Sasa Gachagua siku moja aliacha dada yake na bibi yake na dada ya bibi yake kwa nyumba. Kumbe ndugu ya Gachagua anafanya huko, nikisema hivi mnaelewa, anafanya Ndugu ya Gachagua pia yuko mkubwa anafanya Umenielewa? Guy, nimeona mtu mwenye amejua hii story yake amekuja hapo jamani. Woi woi woi. Sasa niendelee na hii story ama niache? Sasa Gachagua alikuwa ayuko weekend moja. Sasa vitu zikaanza kufanyika hapa yenye inashangaza. Bibi ya Gachagua alikuwa anaamka mapema, anapikia huyu ndugu ya Gachagua. Lakini bwanake akiwa huwa hafanyi vitu kama hizo. Alikuwa anapikia nini ya Gachagua, anapikia nani ya Gachagua, anamfanyia mazuri, maji moto anamwandalia. Lakini kwa bwanake Gachagua akikuja, Gachagua hapati hizi favors. Kumbe ule dada ya Gachagua alikuwa anaangalia vitu vile zinaenda, ametoa macho, anaangalia, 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 anaangalia. Mpaka siku moja maajabu ikafanyika. Bibi ya Gachagua akaamka usiku, alikuwa na mtoto mdogo, akakuja akaleta mtoto. Hey, nani nani, si unishikie huyu mtoto, nishikie huyu mtoto, mimi nataka kunini kidogo hapa, nitarudi. Hakuna tissue paper kwa nyumba, nishikie huyu mtoto. Dada ya Gachagua akashangaa. Saa 7 ya usiku mtoto anashikwa. Saa 7 ya usiku sasa mtu anaenda kutafuta tissue paper, ati imeisha. Dada ya Gachagua akachukua mtoto akaeka naye kwa bedroom. Haya, sasa kumbuka Gachagua yuko kwa hii weekend. Hii weekend yenye tissue paper haiko. Gachagua alikuwa hajakuja, lakini ndugu yake alikuwa amekuja. Sasa dada ya Gachagua akaenda kuchukua mtoto. Sasa anachukua mtoto, anabembeleza mtoto hivi. Akasikia ni kama ndugu yake anaongea huko ndani kwa bedroom ya Gachagua. Akasema sitaki kuleta kelele. Listen, this is a true story, guys. And I was also there. Nitawaonyesha, mtawaambia pale nilikuja hapo kwa hiyo story. Sasa aki we mtanisamee tu hiyo story. Nitaibidi nimeanza kusema, itabidi niseme, mnisamee, bora sijataja majina. Sasa Gachagua alikuwa hayuko, remember that. So tissue ilikuwa inaenda kununuliwa usiku saa 7, my dear guys. So dada ya Gachagua akachukua mtoto akaenda akajifanya hapo kwa bedroom amelala. Akapoesha mtoto, akapoesha mtoto, akasema mtoto alale. Dada ya Gachagua akakuja pole pole, tip top, tip top, tip top, tip top, tip top. Nimesahau kuambia part ingine ya hii story. Kuna dada ya bibi ya Gachagua pia alikuwa kwa hii nyumba. Mnanisikia vizuri? Eh? So huyu akapita akaenda akapita akapita akasema wacha niende pole pole, akaenda pole pole akafika kwa pali ule dada analala, ule dada ya bibi ya Gachagua akamwambia, ebu amka hapa, amka haraka. Huyu akasema, nini unaniamsha saa hii usiku? Ati unajua bibi ya Gachagua ati anaenda kununua tissue paper saa hii. Saa 7. Ai! Naomi wewe ni kama unajua watu, hebu koma. Huyu Naomi akuwa muted aki. Unajua hii story, nyamaza. Sasa huyu akasema basi na suspect kitu. Huyu ni sasa dada ya Gachagua akamwambia, nina suspect kitu kwa sababu nilisikia sauti ya nani huko ndani. Akamwambia, uongo. Tie, kuja twende. Wakatoka wakaenda. Kuchu, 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 kuchu. Wote wakaenda. Wakanyemelea bedroom. Kwa kioo ya bedroom. Hey. Mwingine akasema, what am I seeing? Mwingine akamwambia, wow, what did you see? Let me see. Mwingine pia akakuja akasema, sasa dada ya Gachagua akashindwa kukuwa na emotional control. Mtoto alikuwa analala, mtoto alishalalishwa kwa kweli room nyingine. Akagonga mlango. Ya urudhani. Hamweti baraka. Watu walishtuka huko kwa hiyo kwa bedroom ya Gachagua, vitu zilianguka chini. Yaani nakwambia bibi ya Gachagua alishtuka akaanguka chini kila kitu. Yani it was hell on fire. Wacha nikwambie sasa. One thing led to another, my dear. Tukawa sasa kwa meeting kubwa ya familia ya kwa kina Gachagua. This story will be continued. So anyway, to cut the story short, I wanted to tell you, anyway, that story iliend up kuharibu mpaka bibi ya Gachagua alifukuzwa, Gachagua akakuwa na mtu mwingine, and that is how that marriage ended. Those who know this story, they know it. They know that I'm talking about real things, and yes, wenye wanajua wanajua. So anyway, your in-laws are not supposed to come to your house to live with you, tafadhali. They are not. In-laws are visitors because watapick a lot of things and it will be hell on fire. Mnaelewa? So don't entertain in-laws. In-laws ni marafiki. Ebu block huyu mwenye anasema nina hang. I'm in the United States of America. I cannot hang. Block aende Shakahola. Asante, acha ni block peke yangu. Haya, tumeelewana? Before nifunge live, MC Chris. MC Chris. MC Chris. Nimekuita mara ngapi? MC Chris. Nimekuita mara ngapi? Haya, sawa. Haya. Ni hivyo. So I hope you guys take care of yourselves. Nimeshamaliza kitu nilikuwa nataka kusema. Hamisi Mdigo, nataka kukuweka mimba.
Mimi sahii bado sitombwi, bado nafanya uchawi na kuma yangu. Ukinitomba sahii utakufa, Hamisi. Umesikia? Sahii ukinitomba utakufa, pole sana. Bado nafanya uchawi mpaka March next year. Sahii ukinitomba unakufa tu, unazikwa na watu wenu. Bado nafanya uchawi na kuma yangu. Hujai jua mimi ni mchawi? So utangoja next year ndio utanitomba, sio sahi. Takataka hii, mjinga. Ehe. Andika tena. Takataka. Hauna hata nini level. Uko na level 2. Rachel Otuoma, nimekuona hapo. Habari yako? Umeamkaje leo? Najua uko na maadvisors wengi. Umeambiwa, hey, usisikize Diana, mimi naye ni mchawi. Hata usiponisikiza mimi ni mchawi na nasemanga tu kweli. Ehe. Alafu huku hebu nione. Oh, thank you, Home Beauty. I am, by the way. My skin is really looking good. Better, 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 better. But most of it is because I have lost weight, by the way. Hii weight loss, mnaona ikiendelea. Hey guys, msijifanye mjaona misuli zangu. Hamjaona biceps? Guys, msijifanye hamuoni biceps. Mnaziona? Mnaona biceps zangu? I have been gymming like a mad person. Yeah, I am working on my new, yes, I'm working on my body. I've been going to the gym so badly. Like I said, August tutakuja na thong. Tunavaa suruali ile yenye iko na uzi peke yake. Alafu nitakuwa nimetengeneza matiti. Yes. Ati Ozempic. I tried using Ozempic before my surgery, my dear. I cannot use Ozempic. Yeah, so I've been busy working on my body. Hata sahi, I'm going to go to bed. Then when I wake up, I'm going to be in the gym at 6 o'clock. Yeah. Guys, guess what? History is going to be made tomorrow. Guy, ebu ombeeni Kamala Harris akuwe president. Manze sitaki kuwa na depression vile nilikuwa na depression wakati wa Clinton. But I have a good feeling about this. I think she's going to be okay. Kuwakumbusha tu, all surface are so. What was the effect of Ozempic? No, my diabetes, my blood sugars were very, very high. There was just no way it was helping me. No. Watu wako swing states wa vote. Yeah, Aki Fantasia. Aki nakwambia, I can't wait. Yani kesho sijui ni call out of work. I saw Cardi. Yeah, Cardi B really spoke well. Cardi B spoke well. I loved the way she spoke. I didn't really know she could be that eloquent. She's very good. Aliongea vizuri sana. Nilifurahia vile aliongea. All the endorsements that she's gotten, I was worried about her candidature, but right now I feel so good about her and I love how she's been so, so consistent. I can't wait for us to see a black woman in the top seat. Aki, where? I'm in. Yeah, you're in for Kamala. If Trump wins, immigrants mtasuffer sana. Yes, we will. There is a lot of things that's going to happen if Trump becomes president. You guys, the US election is so important for immigrants. Acheni hapa watu wanapiga mdomo hapa. Guys, things are going to change if that man becomes president. Si mchezo. Sijui kama mmesoma hiyo document yake ya Project 2025 vile amesema juu ya immigrants na vitu zenye anaenda kufanya. Guys, si mchezo. Chantel, nitakublock immediately. Utakuwa blocked kwa hii platform. Na ndio unapata hapa kuna mpaka Wakenya wana support Trump. Aki. Aki, it is sad. We are not in a good place. Anyway, I just opened this live to talk to Rachel Otuoma and other women going through the same thing. Otherwise, wish us all well. Ndio tujue kesho Saa kama hizi kesho tutakuwa tumeshajua president wa US ni nani. Guys, I am nangojea kwenda kudance uchi Philadelphia. Naenda kudance uchi Philadelphia, yani I'm going to be jumping in the streets of Philadelphia. I am ati pray for Hilda Momanyi from Minnesota. What's wrong with Hilda Momanyi? Nini mbaya na Hilda? I'm crossing fingers for Harris. I am. She's an impeccable candidate. Who's Hilda Momanyi, guys? Will be Black Opal, let me block you. You cannot come here and talk like that about. What's the condition in the US matters voting? We are looking forward to Kamala winning. Things are looking good, but bado tume cross fingers, that's all. Ebu moderators, ebu blockini huyu Hamisi Mdigo. Guys, this life is not for idiots. Haya, aende kabisa. Blocked. Ati Diana, umeona video za Guinea? Video gani hizo za Guinea? Guinea gani? Guinea Bissau? What's wrong in Guinea? Is there a war in Guinea? What's going on? Kuna nini Guinea Bissau? Where there is civil war? Ai, mbona sijaona hiyo kitu kwa news? Hebu niangalie na hii simu yangu. Unajua hapa Equatorial Guinea? There is war in Equatorial Guinea. Wait. Wait, you mean there can be civil war in Africa and I don't know? Eh? Wait. Meet Baltasar Ebang Engonga, Equatorial Guinea's financial crime chief, embroiled in, this is 19 hours ago, embroiled in sex scandal. Eh? Oh, sio war. Ni scandal tu ya mwanaume. Amedinya half of the country, a married man. Okay, why are you guys shocked? See, Peter Kioi amedinya half of TikTok. I'm just asking, why are you guys shocked? See, this Peter Kioi amedinya TikTok mzima hapa, almost half of TikTok. Kwa nini mnashtuka? Why are you guys shocked about a man from Equatorial Guinea kudinya watu 400 na Peter Kioi amedinya karibu nusu ya TikTok mzima hapa? Like you guys, hii ndio news mnakuja kuniambia. Peter Kioi si ako karibu kulala hata na mti, mti ikivaa skirt, ukivalisha mti skirt hapo Ukambani atadinya. Ukichukua tu mti ama popo uvalishe skirt, uende ununue nguo ya mtumba uweke kwa popo hivi, Peter Kioi akipita mbora yake inasimama anadinya tu hiyo nini. That's what he will do. Huyu anadinya mpaka sudo. Ni nini mnaniambia hapa? Ati sasa hii ndio news mnanishtua nayo hapa. Eh? Ati hebu nisome hii kitu. What you guys, are you serious? Ati the videos reportedly include encounters with high-profile individuals such as his brother's wife, eh? His cousin, and the sister of the president of Equatorial Guinea. Huyu mtu bado ako Africa? Eh? Is this man still in Africa? Because if he's still in Africa, he's dead meat. Bado yuko huko. The footage discovered in his personal office was said to have been recorded with consent and since been leaked online, causing a media uproar. Wololo, eh. He stressed that sexual relations are strictly prohibited in administrative. This is another Peter Kioi. Huyu tu ni another, si hata Peter Kioi ako na mavideos na marecordings za wanawake. Si ndio maana anaingia kwa malive alafu anajiintroduce kama ex. Ati remember Mlolongo. Ni nini mnashtuka nayo hapa? Si huyu ni takataka tu kama Kioi.
Guys, sasa mimi nilikuwa tu kwa pilika pilika zangu nimesahau kuambia kitu. Guy. He. Si nimeletewa chai ingine hapa ya Obinna. Huyu Obinna, huyu Obinna, Obinna, huyu Obinna alikuwa na interview Peter Kioi. Hey. Hey. Chai chafu. Kumbe wanaume wanavaa tu masuti hapa, kumbe tu ni useless. Manze, mimi nakoseanga watu maheshima hapa nikishaona vitu zingine juu yao hata nashangaa. Okay, so hii story nitaisoma baadaye, but I'm not interested anyway. Itanisaidia na nini? Ati is this true that Malisafi na Chris ni gay? Sina nini thermometer ya kuingiza kwa mkundu ya wanaume wenye wako gay kuwapima kama wako gay ama hawako gay. Swali lingine tena? Swali lingine tena? Ingine? Hakuna? Anyway. Hai. Huyu mtu ati alilala na watu 400. Si ni kama tu wanaume mnawafuata hapa kwa TikTok, matakataka. Haya guys, wacheni mimi niende. Good night. We'll talk.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.